Na mtazamaji, ugonjwa wa mshtuko wa moyo umetajwa kuwa chanzo cha kifo kwa watu wengi humu nchini. Wa kuathirika hivi majuzi ni familia yake Rosemary Tsihonya waliompoteza mpendwa wao kwa njia tatanishi baada ya kuugua kwa muda mfupi na kisha baadaye akaaga dunia kutokana na mshtuko wa moyo. Familia hiyo sasa imeanza mipango ya mazishi huku Wakenya wakitakiwa kuwa makini na kujitahadhari dhidi ya magonjwa ya moyo yanayotajwa kuwa sugu mno.
Najulikana kama Mildred Msanga Anyika, nikiwa mtoto wa kwanza wa marehemu Mama Rosemary Anyika wa boma hili. Imekuwa mshtuko sana kwetu kwa sababu mama amekufa kifo cha ghafla. Hakuwa mgonjwa, lakini alianza kusema anahisi maumivu kwa moyo wake. Tukampeleka hospitalini, akaonekana ako na blood pressure iko juu, but alikuja akasuccumb to cardiac arrest, mshtuko wa moyo. Tukiwa pia tunampeleka hapo Nairobi kutibiwa for further treatment, lakini hakuweza kufika. Kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kazi ambayo, kwa maisha ambayo alitupatia na mama. Tunajua tutakutana na yeye mahali ameenda. Mipango yake ya mazishi tumeamua kumzika tarehe 19 mwezi huu, na kila mipango inaendelea na tunatumai Mungu atatusaidia. Asanteni.
Nikiwa hapa kama hawa watoto wangu, nikiwa hapa kama Anyika, Anthony Anyika, nikiongea hivi, mimi ndio mwenye nilikuwa na mama yule amepotea na amekuwa mgonjwa kwa siku 2 tu, na akaenda hospitali na ugonjwa ikamsitia, walikuwa napeleka yeye Nairobi na akakata roho akiwa amefika Molo. Ni hayo tu.
Naitwa Valerie Anyika, nikiwa mtoto wa nne wa mama. Mama alikufa, tumeshtuka, ijakuwa rahisi. Manake tarehe 1 tulijumuika na yeye, tukakula pamoja, tukasherekea, tukacheza, lakini baadaye tarehe 2 akacomplain kidogo, tukampeleka hospitali na baadaye tarehe 3, tuseme tarehe 4 akatuacha. Mungu aweke roho yake mahali pema hadi tutakapokutana siku nyingine. Ni hayo tu. Mungu atubariki na amulinde mahali ameenda. Ni hayo.
Na kando na mipangilio za matanga, labda una lipi la kusema kuongeza kwa yenye umesema?
Okay, kando na mipangilio za matanga, kuna mambo mengi ambayo tunafaa kufanya. Hata tuko hapa Kakamega, lakini tunasafiri kwenda Nairobi ili tuweze kupanga vizuri. Tumejipa muda wa wiki 2 ili tuweze kupanga vizuri mazishi ya mama.